Imenisaidia kidogo.
Mm.
Nilishindwa tu, uwezo sina, ningekuwa nimerudia siku nyingi kuichukua tena ili imalize mwili wangu.
Mm. Mm.
Bwana.
Sawa sawa. Na leo umekuja kumwona dokta kuchukua dawa nyingine.
Nimekuja ili nimuone, maana sina hali hapa nilipo.
Mm. Mm. Babu, maoni yako ni yapi kwa huduma zetu?
Maoni yangu nasema huduma yenu kwa kweli inasaidia.
Mm. Sawa sawa.
Inasaidia kwa Kiswahili kingine inaponya.
Naponya.
Hiyo inaleta urongo, hapana. Yaani dawa ambapo unakunywa haina ukali kusema utaona ukali unasisimua, ila kujitunza asubuhi maji lita 1 au nusu lita kama nguvu yako ndogo, na jioni unalala basi, na inafungua mkojo vizuri sana.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana mwanzo ulikuwa hutumii sana maji wewe.
Ilikuwa maji sinywi sana kwa kweli.
Mm. Baada ya kuelekezwa kunywa maji na dokta.
Hapo ndipo nikaona alhamdulillah nimesaidiwa. Hata hivi leo nikitoka kunywa, pamoja madawa yale yamekwisha, lakini natumia maji kila siku ndo nile.
Mm. Okay. Sawa sawa. Kila siku unakunywa kiasi gani?
Asubuhi nimekunywa nusu hadi lita kasorobo.
Mm. Lita kasorobo.
Kwa sababu ile nguvu ya kunywa mara moja lita nzima ikawa haikufikia.
Sawa sawa.
Sasa siku hizi zote hivyo, nikifika nachukua nusu, nikiweza namaliza.
Mm. Mm. Babu, nikushukuru sana kwa mchango wako wa mawazo. Basi Mungu akijalia tutaonana.
Inshallah.
Nashukuru sana. Msalimie bibi.
Asante.
Mwambie kijana wako anakusalimia.
Sawa.
Mimi natokea hapo hapo Mang'ula hiyo.
Hapa pa Mang'ula. Oh. Ya, umekuja kwenye ofisi za 4A9 hapa hapa Mang'ula kuonana na Dr.
Eh, ndio,
Mpapai.
ndio.
Pengine tatizo lako hasa ni nini babu?
Ah,
Tatizo lako hasa ni nini?
tatizo langu bwana kuhusu miguu hii bwana inababua, mwili unababua, naona.
Mm. Mm. Mm.
Alafu tumbo langu nalikuta sio zuri sana.
Mm.
Na nikaona bora afadhali niende kwa bwana Mpapai akanisaidia.
Yeah.
Ndi mwaka jana nikachukua robo dozi nimetumia.
Mm. Mm. Mwaka jana.
Alafu mwaka jana hiyo hiyo nikafuatilia tena pale pale ofisini pako nikachukua robo dozi.
Unamaanisha ofisini kwake kule Kibaoni Ifakara?
Ehe, naona nimefika.
Mm. Mm.
Hata yeye mwenyewe anishangae. Naona kafika hapo kaambia, ah, habari za mwaka jana, ameshanifahamu.
Ashakufahamu eh?
Eh.
Okay. Tatizo lako unasema ni miguu kubabua, mwili kubabua. Unaposema kubabua unamaanisha nini hasa?
Haya maradhi yenyewe jinsi yalivyo kufuatana kwamba inababua alafu naweka ganzi.
Mm. Miguu inapata ganzi.
Ehe.
Yeah. Na sasa ndo unaposema kubabua hasa ni nini? Ni kuwaka moto au ndo kuwaka moto?
Eh, ndio. Eh.
Okay. Na lina muda gani tatizo lako?
Ina muda mrefu tu, ndio maana sasa baada ya kutumia ile ya kwanza ile kidogo ikawa nafuu kidogo, imepungua ile kasi.
Mm. Baada ya kasi.
Eh.
Unamaanisha inaweza ikawa una tatizo hili kwa miaka 5, 6, 7.
Tatizo la kusema kwamba mimi ningelikuwa ni uwezekano kufuata kulingana na kihali.
Mm. Mm.
Sasa ingelikuwa sheria yake hasa ningechukua dozi nzima. Sasa hii dozi nzima kulingana na hali ya pesa sina.
Sawa sawa. Mm.
Hata bwana dokta akaniuliza, wewe unachukua robo robo, mbona dawa yangu unafanya kuionja? Naambia hapana, kulingana na hali niliyokuwa naye mbaya mno.
Sawa sawa.
Kipato chenyewe kusema kweli, sisi wakulima hatukupata kitu chochote.
Eh. Sawa sawa.
Naona.
Eh.
Sasa akanishauri, sasa wewe bwana wewe leo, akanipa methali ya kudai, akaniuliza hivi, wewe wakati saa ukianguka msiba nyumbani pako, je, ufanyeje?
Mm. Mm.
Naomba kukopa. Je, uwezekano wa kukopa kwa dokta uwezekano? Naambia hapana, kudanganyana mimi sitaki, kwa sababu kitu cha kusema kwamba ufanye ukope kitu uwe na hali fulani ya kusema kwamba una mategemeo siku fulani nitarudisha hela hiyo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Naona sasa kama hali ile imepitiliza, naonekana mimi tapeli, haipendezi.
Mm. Sawa sawa. Mm. Hebu turudi katika tatizo lako hasa. Wakati miguu ikibabua au ikiwaka moto, kupata ganzi, uliwahi kutumia dawa nyingine zaidi ya kabla ya hii ya kwetu?
Sikuwahi kutumia. Ndi hii mara ya kwanza.
Kabla ya hii dawa yetu uliwahi kutumia dawa aina yoyote?
Ndio. Sikutumia.
Hii ndio ya kwanza. Na ulivyotumia sasa, hali ilivyokuwa na sasa hivi?
Hali yangu kidogo kama inakuwa inaendana kama na nafuu kidogo. Sasa nikaona huu nafuu afadhali niendelee kununua. Sasa nitakapopata kitu kizima ndio nachukua kitu nani dozi nzima ili nielewe kwamba mwisho wako yapi.
Sawa sawa. Wakati miguu ikibabua na kupata ganzi kabla ya kutumia dawa, uwezo wako wa kufanya kazi ulikuwaje?
Hivyo nafanya kazi shida shida tu.
Shida shida. Kwa sasa unaweza angalau kufanya vizuri.
Kidogo.
Sawa sawa. Maoni yako ni yapi? Toa maoni kuhusiana na huduma zetu.
Huduma zenu bwana kusema kweli ni nzuri tu.
Nini kifanyike zaidi ya hapa? Kwa mtazamo wako nafikiri nini kiboreshwe?
Tuendelee tu na matumizi ya dawa hii ya 49.
Sawa sawa. Na serikali unaishauri nini? Una lolote la kuishauri serikali?
Serikali kuishauri bado sijakuelewa.
Sawa sawa. Basi babu, nashukuru sana kwa mazungumzo yako mazuri, na kwa kuwa ushachukua dawa, basi Mungu atakufanyia wepesi. Asante sana.
Mwezi wa 12 hali yangu kwa kweli ilikuwa sio nzuri. Kwanza nilikuwa nachoka sana. Kwanza nilikuwa naumwa usiku silali, usingizi hauji na nini. Huko hospitali ya Mikumi hiyo kule kuna kadi langu lipo kama Biblia sasa hivi kubwa.
Kubwa, orodha ya mahudhurio.
Kwa hiyo mimi naishi kwa vidonge, nilikuwa naishi kwa vidonge. Naenda nachukua vidonge na meza. Maana nilianzia vya siku 10, ikaja 15, ikaja cha vya mwezi. Nachukua naenda nalipia pesa, nakuja natumia, nalipia pesa, nakuja natumia. Sasa mwezi wa 12 ndio nikaja kuchukua dawa. Lakini ile dawa nilikula mwezi wa 12 ule ulivyoisha. Mimi mwezi Januari nimelima.
Alhamdulillah.
Tayari nimepalia ekari 2 mimi mwenyewe. Wakati mimi kazi yangu ilikuwa ni kulala, nilikuwa nachoka sana. Siku moja nilikuja hapa Ruaha, nikapanda gari hapa, gari ile ilinizungusha hapa, mimi nimelala. Mpaka nilipofika nyumbani kwangu amenipitiliza. Nilisikia niko Mikumi. Nilitafuta tena usafiri mwingine wa kuja. Kwa hiyo nilikuwa na usingizi mwingi, hata mke wangu wakati mwingine akinitengea chakula afuatilie, pengine akitenga chakula, bwana chakula hiki mimi nalala. Unaona kichwa kinaniuma, ndoto nyingi hapa kwenye kiu hapa kwenye mgongo hapa, nikifanya hivi yani nasikia utamu si utamu, uchungu si uchungu, ni matatizo.
La akbar. Kigudigudi wanasema ya kigudigudi.
Lakini hivyo vitu vyote sasa hivi vimepungua, mpaka nimeweza kulima vimepungua.
Alhamdulillah.
Moyo wangu wakati mwingine unakwenda kasi vibaya sana, lakini sasa hivi umepungua kwa kweli. Hii dawa wagonjwa wenzangu chukueni, ila fuateni masharti kama alivyosema, maji kunywa. Mimi mwenyewe nilikuwa najitahidi, pengine nafika mpaka lita 5 na kunywa. Na nilishamwahidi dokta siku moja, nilikuahidi pale nikasema, dokta, mimi nitakunywa lita 5 kwa uchungu ninaopata au matatizo ninayopata. Mtu ambaye nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi zangu sifanyi, na shida nimelala. Kula inakuwa tatizo. Kuna kipindi hapo ilipoanza kabisa, na mimi nyumbani kwangu na mifugo ya kuku, lakini naweza nikatamani nichinje kuku ikipikwa na michuzi sili sana sana, labda ibanikwe naye nakula kwa matatizo. Kwa kweli hii dawa sio ya ubabaishaji, ni dawa.
Mzee, pengine ulichukua dozi kiasi gani?
Mimi nilichukua dozi nzima,
Ya chupa nne.
Dozi nzima.
chupa nne nilichukua, na lishe nilichukua hapa hapa. Hata leo kama inawezekana lishe nipate hii hii, sio tena nikatafuta lishe mitaani, hapana. Niondoke na kitu kizima. Najua kama Mungu atajalia nikila dozi ya pili, basi mambo yangu yatakuwa fresh, hata mama nyumbani atafurahi.
Allah.
Kwa kweli mambo hii dawa unakuwa mwepesi sawa.
Kwa mwili unakuwa mwepesi. Ni kweli.
Ya kama alivyosema dokta, pengine maoni yako sasa kwa serikali. Maoni yako.
Maoni yangu kwa serikali, hii dawa waipitishe kwa wagonjwa ili iendelee kuwasaidia.
Mimi naitwa Saidi Hamisi Mbonde na mimi mwenyeji wa Lumango, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pale, lakini hii dawa inasaidia.
Jamani, mmesikia akatumia ndo serikali yenyewe hiyo. Unaposema mwenyekiti.
Nimetumia mimi ndio serikali yenyewe na mimi naikubali inakuwa hiyo dawa.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unajishauri vizuri. Na 4A9 sasa, kampuni ya 4A9 akiwepo Dr. Msigwa na Dr. Mpapai unayemuona hapa, ushauri wako hasa ni upi?
Ushauri wangu waendelee kuwa watanue kwanza hii na hii shughuli, sio kama hivi tu wanakuja Ruaha wapi, bado sehemu zingine wananchi wana matatizo makubwa. Lakini nimeshasikia mmefika Kilosa, nilisikia sana, mimi nasikiliza sana redio Ulanga. Redio yangu hasa ina ugonjwa inashika sana redio Ulanga. Kwa hiyo Kilosa mmefika mpaka Morogoro ulifika, ile ziara yako nilisikia mpaka ulipofika Morogoro. Sasa pamoja na hayo endelea kutanua, ikiwezekana hata Tanzania mzima wape watu dawa wale, kwa sababu nguvu kazi nyingi zinapotea. Unaona? Kwa hiyo huo ndio ushauri.
Sawa sawa.
Tanueni vituo au tanueni ufanisi wa kazi ili Tanzania mzima hizi dawa zienee, watu wale.
Sawa sawa.
Dawa haina matatizo. Kwanza unapokula huwezi kutegemea kama itakuponya, baridi sana.
Kumbe maneno ya dokta ni ya kweli.
Maneno yake ni ya kweli.
Watu wamezoea dawa za uchungu uchungu tu.
Hii dawa haina uchungu. Alafu mimi mke wangu naye nimemsifu. Alifuata matumizi kama kawaida.
Wakati anakuwekea.
Kama nesi.
Haya mzee, tunashukuru kwa mazungumzo yako mazuri sana.
Kwa kweli nilikuja mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa kweli nilichukua hiyo dawa nusu dozi nikatumia.
Sauti.
Nilichukua hiyo dawa nusu dozi nikatumia nikamaliza, niliona imenisaidia sana. Alafu tena nikaja tena mwezi wa ngapi ule nikatuma mzee mwenzangu. Akaja tena kunichukulia
Chukulia kiasi gani?
nani chupa mbili.
Chupa mbili kwa dozi.
Ikawa dozi nzima. Lakini nashukuru sana, imenisaidia sana na nina nguvu na ninafanya kazi bila wasiwasi.
Tatizo lako lilikuwa na muda gani sasa pengine?
Tatizo langu toka 2007.
Tangu 2007. Na ulikuwa umetumia dawa nyingine tofauti na hii ya 4A9?
Ndio nilikuwa natumia, nahangaika na dawa zingine za hospitali, lakini bado nilikuwa bado tatizo likawa linaendelea.
Sawa sawa. Tatizo likawa linaendelea.
Lakini kwa sasa hivi kwa kweli nina nguvu, namshukuru Mungu. Na sasa hivi nilikuwa palipokuwa pananiuma sana hapo, naona sasa hivi paniumi.
Hapa sumbui tena. Tumemsikia baba yetu akitoa ushuhuda akasema alikuwa hawezi kupalilia shamba, lakini baada ya kutumia dawa akaweza kupalilia eka zake mbili. Kwa hiyo ni kitu gani ulikuwa unashindwa lakini sasa hivi unaweza?
Mimi kwa kweli kulima nilikuwa nalima, lakini nilikuwa nachoka sana. Lakini mwaka huu mimi nina nguvu kwa kweli, nalima.
Sawa sawa.
Yaani nawashinda hadi wenzangu. Nguvu zangu zimekuja sana na mimi nashukuru sana kwa hii dawa.
Wewe unatokea wapi mama?
Mimi natokea Msolwa Station.
Wapi?
Msolwa Station.
Solar Station. Maeneo gani?
Kichangini.
Hapa panaitwaje yani ile eneo zima?
Hapo.
Hapa tulipo.
Hapa tulipo Ruaha.
Ruaha. Wilaya ya Kilosa. Wilaya ya Kilosa, eh? Tupe ushauri wako sasa kama alivyozungumza baba
Kwa kweli ushauri wangu nawaambia wenzangu wasiokuwa hawajatumia hii dawa tuzingatie masharti, tunywe maji mengi. Kwa kweli inatusaidia sana. Mimi huwa nakunywa tu lita 1 kwa mara moja tu asubuhi tu nikiamka nakunywa lita 1. Tena saa 6 nakaa tena nakunywa lita 1. Yaani nina uwezo wa kunywa lita 5.
kwa siku. Okay. Sawa sawa. Na serikali unaishauri nini?
Serikali naomba tu ili kusudi iidhinishe tu hii dawa, kwa kweli itusaidie sisi wote. Izidi kupanuka.
Sawa sawa. Haya, basi nashukuru kwa mazungumzo yako mazuri. Asante.
Mama Rose Mgimwa.
Ndio. Unaishi wapi?
Kutoka Kidatu.
Hapa Ruaha.
Kidatu.
Kidatu.
Toka niliposikia taarifa za 4A9 kutoka kwa Dr. Mpapai, pata taarifa zake kwenye redio, kaona ngoja nije. Toka mwaka jana nafikiri kitu kama mwezi wa 7 hivi.
Sasa
Sasa nilipokuja naona dokta, nikamwelezea matatizo yangu, kama sawa, chukua dawa. Nikachukua nusu. Chukua nusu, akanipa maelekezo pale tayari. Kweli katika unywaji wa maji mwanzo nilikuwa nahangaika, lakini baadaye nilipokuja kuzoea nikawa nakunywa maji, yaani badala ya lita 1 basi mimi nakunywa lita 2.
Okay.
Basi nikawa naenda sana haja ndogo. Sasa kumbe ile imenisaidia sana. Na tatizo langu hili lilikuwa ni la muda mrefu, nimeenda mpaka Muhimbili, nimelazwa huko, nimekula madawa chungu nzima, lakini kwa kweli hali yangu ilikuwa bado. Lakini toka nimeanza kutumia 4A9 ile nusu dozi, nikaona hali yangu kwa kweli imeanza kubadilika. Unaona? Maanake niliposikia kama nilivyosema mwanzo ya kwamba nikipata mshtuko, yani mimi basi nakuwa kama kichaa vile.
I see.
Unaona, nahangaika usiku silali, sipati usingizi. Basi yani kuweweseka, maanake njozi si njozi, kuweweseka sikuweweseka. Lakini toka nimeanza kutumia ile nusu dozi nikaona hali ile, mpaka kuja kutumia nusu dozi nyingine.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema asante Mungu. Pamoja na Dr. Haji Mpapai, pamoja na 4A9. Kwa kweli yani imenibadilisha kiasi kikubwa sana. Unaona, kutoka mwanzo mpaka kufikia hapa leo.
Sasa hivi usingizi unapata?
Yaani nalala usingizi vizuri, nafanya shughuli zangu vizuri, unaona? Yaani sitaki kusema mengi, bali
Na hiyo ni nusu dozi tu?
ni dozi nzima sasa hivi.
Je, ulichukua dozi nzima?
Dozi nzima. Maana nilianza na nusu, nikaja nikamalizia tena nusu na naendelea kwa sababu nilimuuliza dokta ya kwamba mimi matatizo yangu haya na haya, akasema wewe kwa sababu tatizo lako lina muda mrefu alafu ni kubwa, kwa hiyo unaweza kula hata dozi 3 hata dozi 2.
Sasa. Sasa.
Unaona? Kweli nashukuru hali yangu inaendelea vizuri.
Sasa. Tatizo lilikuwa na muda gani?
Ile tatizo? Ile tatizo
Kabla ya kutumia 4A9 ilikuwa na muda gani?
yaani ile tatizo kwa kweli lilinifika kati ya miaka kitu kama 7 au 8 toka lilianza.
Okay. Sawa sawa. Ushauri wako kwa watu ambao hawajatumia 4A9, serikali na 4A9 kwa ujumla?
Ushauri wangu kwa kweli, ninaomba tu wagonjwa wenzangu, yani mtumie dawa kwa moyo.
Sawa.
Yaani 4A9 kwa kweli ni dawa bora, ambayo kwa kweli inakufanya wewe kwanza uwe na furaha, uwe na raha, uchangamke, unaona. Kwa hiyo naomba tu wagonjwa wenzangu tumieni dawa yani bila wasiwasi. Dawa ukinywa utasema kwamba hii dawa hainiponyeshi. Dawa haina ukali wala haina nini wala haina nini. Isipokuwa ni masharti. Japo umeambiwa kwamba utumie lita 1, basi uwe na uwezo wa kutumia kwenda haja kwenye haja ndogo mara kwa mara, basi yani ile ni nafuu yako wewe, unapata nafuu. Yaani mimi sasa hivi kwa kweli najisikia nina furaha tofauti na mwanzo.
Hata sura inaonesha. Mama, ulisema mama nani?
Mama Rosemary Mgimwa kutoka Kidatu.
Mama Rosemary Mgimwa. Nashukuru sana. Tulipa mwinga.
Nilikuwa nasumbuliwa kwa sasa hivi hiki kifua, nilikwenda hospitali nikapimwa x-ray kwamba moyo umekuwa mkubwa. Alafu kutoka kwa hapo mimi mwenyewe tena kwenye mwili huu huo nilikuwa nasumbuliwa na BP, hata hivi inanisumbua, nauma sana hapa. Pumuzi wakati mwingine inaziba kabisa, sipumui. Alafu nilikuwa nasumbuliwa na nani na mgongo ukaenda ukaenda ukaenda, unataka kutoka, lakini alafu unarudi nyuma, mwisho wake mpaka damu inatoka.
Damu zinatoka wapi?
Ehe, huko mgongo inatoka huko huko kwenye haja kubwa.
Zinatoka wapi? Oh.
Ehe, mwenye haja kubwa mle mle, wakati mwingine naanza haja kubwa, alafu hii inatoka nyuma damu. Ehe, alafu nilipokuja macho sioni na masikio kidogo sisikii, ndio kwa maana nauliza yule kwako na unaona, yaani nina matatizo tu mwili wangu wote. Alafu hapa nilipo nilikuwa kwamba nikifikiriaga jogoo anapofanya kazi pale, basi na mimi huku kunainuka.
Lakini nikienda sehemu kwamba panapohusika nguvu ile imeisha, baada ya kutoka nguvu kabisa, ya nguvu kabisa, inasimama kabisa. Sasa mwanamke akishashika tu hivi aseme kwamba aingize sehemu yake, basi mimi nishalegea,
Mshaondoka sabini.
nishaondoka. Na sasa baada ya kutumia hiyo dawa, sasa hilo swala sasa limekuwa halipo. Alafu sasa hivi mkojo tena nakojoa kama mtoto wa kike.
Una maana dawa gani sasa?
Eh?
Dawa gani uliotumia? Dawa
Mimi sio mgeni kwenu, nilikwenda Ifakara kuchukua dawa.
hii ya Dr. Mpapai 4A9.
Ehe. Ehe.
Aha. Baada ya kuitumia ulitumia dozi kiasi gani?
Chupa nne.
Ambayo ni dozi moja.
Dozi moja.
Ukanywa kwa inavyotakiwa.
Ehe.
Tatizo moja baada ya jingine.
Hilo naye bado mpaka hivi sasa hata mkojo mbele hauendi, uko hapa hapa tu. Sasa hivi ndio kifua hiki. Alafu ikianza kidogo, kama nataka kupata nafuu kidogo, na
Sasa.
sasa ukifunuka hapo kidogo, basi na mimi kidogo pumzi yangu inakaa vizuri na uchungu kidogo unapungua.
Hapo ni baada ya kutumia 4A9. Kuhusu jogoo baada ya kutumia
Alafu choo mimi nilikuwa nakaa siku 15 bado sijapata choo, nikipata kidogo sana, lakini kwa sasa hivi napata, lakini kilikuwa kigumu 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 kwa kuta mara moja, lakini sasa hivi siku mbili hizi kidogo ni laini kwa kuta mara mbili, na ile choo napata.
siku 10 Kutwa mara mbili. Baada ya kutumia dawa
Baada ya kutumia dawa lakini.
hii ya 4A9.
Sawa sawa kabisa.
Na kuhusu nani? Kuhusu jogoo sasa. Mimi nataka nijue habari za jogoo kwanza.
Jogoo. Swala ya jogoo bado haijasitua, imekuwa imelala moja kwa moja, haijasitua kabisa, haija bado bado ananikimbia.
Bunduki manake. 4A9 haijastua. Nitakiwa uongeze dozi sasa. Nitakiwa uongeze dozi sasa. Nitakiwa uongeze dozi.
Ndiyo hali yenyewe hapo nilipo, kama ungefikiria ila tu kama ni kidogo, afadhali nipate ikinisaidie mimi.
Mwanzo ulikuwa
Hapa nilipo ni hali mbaya sana, na mgongo kidogo umetulia, hata ile damu kidogo imekatika.
na mgongo vipi? Kuhusu mgongo? Umetulia. Hata damu imekatika. Okay. Na kabla ya hapo ulikuwa umetumia dawa za aina gani? Kabla ya kutumia hii ya kwetu?
Nilikuwa naenda yani dawa za kizungu hizo za Kiswahili, nilikuwa naenda tu kote huku huku, nikiona ovyo na nikimbilia huku, huku nikiona ovyo nakimbilia huku, lakini naye vile vile hamna kitu.
Hamna.
Lakini sasa hivi kidogo pumzi yangu huwa inakaa vizuri kidogo.
Dozi yako ya 49 imeisha lini?
Inatakiwa kuisha kesho kutwa.
Ah, kumbe bado haijaisha.
Mbona mimi ni mteja tu.
Ah, okay. Ah,
Inaisha kesho kutwa.
inaisha kesho kutwa. Ah, kwa maana hiyo umebakisha chupa ngapi? Chupa moja imebaki au?
Pamoja
Imebaki chupa moja.
baki tu pamoja, lakini ndio namalizia kesho kutwa.
Ndio namalizia malizia. Ah, nafikiri tatizo litaisha kabisa. Na kama ukiweza kuongeza dozi ya pili, mambo yanaweza kaenda fresh.
Hela sasa rafiki yangu.
Ah, hela babu wewe unazo bwana.
Nani mie?
Eh.
Kwanza wewe ungefika hata nyumbani sema bwana, huyu mtu kahangaika kweli kweli.
Ah,
Sana, ila Mungu tu bado anamweka jinsi alivyo.
sawa sawa. Ah, Mungu atakupa tu, na baada ya kumaliza hiyo unaweza ukachukua dozi nyingine, aidha nusu au dozi nzima. Tupe ushauri wako sasa. Unatoa ushauri gani pengine kwa serikali kuhusu tiba asilia, kuhusu tiba asilia?
Ushauri wangu kuhusu matibabu
Tiba asilia.
tiba asilia, mimi nashukuru kwa sababu jinsi nilivyo siku za kwanza na sasa hivi toka nitumie dawa afadhali kidogo, lakini tusije tukayumbayumba na matatizo mengine, magonjwa mengine tunayapeleka sehemu zidi ya pona ini.
Sawa sawa.
Pona ini ni kitu ambapo ni cha muhimu mno.
Mm.
Sawa sawa.
Mradi ukijiamini tu kwamba ninachotumia ni kitu cha muhimu. Ni kweli kabisa, hata mimi ninahakikisha.
Ulisema na masikio yalikuwa yanakusumbua eh? Masikio yalikuwa yanaziba.
Na masikio haya masikio kidogo kidogo ndio nasikia kidogo, na macho naye bado kidogo, bado mpaka hivi tunapoona wewe na mimi ndio nakujua, lakini kama uko pale nakuona kama ni mwanadamu, lakini sielewi kama
Sasa hivi ikoje masikio? Una bado kidogo. Uelewi ni nani? Itaisha tu babu hiyo. Mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Ndio.
Japo kwa kuniambia unaitwa mzee nani, unatokea wapi?
Mimi mzee Ngaege, mzee Abdalla Ngaegela.
Mzee Abdalla Ngaejela. Unatokea wapi hapa Ruaha?
Hapa stesheni.
Hapa pa station.
Hata nilipotoka pale kwenda Ifakara niliwasiliana na yeye mwenyewe kwamba ukitaka huko Mbingu sawa kuniona mimi, lakini naye nauli, ukitaka tiba hata hapo hapo. Na akani hata hapo Ifakara wewe ukiteremka tu basi.
Hapa. Sawa sawa.
Na kweli nilifanikisha hilo. Na akaniambia na bei yenyewe kabisa shilingi 66,000. Na kweli nikalipa hivyo.
Sawa sawa.
Nikachukua hivyo.
Basi nashukuru sana mzee wangu. Asante.
Babu huwezi kuongea huko kunywa uji.
Fuga hapo.
Ndani. Weka.
Sasa tuseme vipi hiyo tu tuonane na mimi
Haya. Hiyo ndio 4A9 medicine. Mnaikunywa, si mnaona iko baridi tu. Chungu hiyo. Basi utaidharau hiyo. Ila moto wake ndani humo, taratibu inaenda nafanya kazi taratibu. Unaanza kushangaa, ugonjwa wangu uko wapi? Maana hamnao.
Unaelekeza na maziwa unaweka.
Chochote ukiwa na maziwa, humo ukitaka kuweka ndimu weka, ukitaka kuweka chumvi weka, ukitaka sukari weka. Chochote unachotaka wewe kutumia, ukikiona hiki ni halali kwako, tumia. Dawa hii haizuii kula kuku wala nyama wala samaki. Wewe unakuzuia usile kuku, afya hii inakujaje?
Wala mlenga.
Unakula usile na samaki, sasa afya hii inakujaje?
Mlenga.
Nenda nao.
Bwana, kula chochote na bamia kula.
Hizo mizimu.
Kwani dawa ya mzimu?
Ila sio dawa ya mtu mwingine uchanganywe.
Sema labda usile kuku, usile nyama, usile samaki. Hapana, we kula chochote unachotaka kula. Na wala mnyumba msigawane kitanda. Nendeni vile vile.
Hakuna mwiko.
Mwingine ashuke chini, mwingine anaenda juu.
Mwiko hapana.
Hakuna mwiko wote.
Maana hospitali zingine tunaenda, lakini nakwambia kila mmoja na kitanda chake.
Wewe endelea tu. Ndio anachosema ndio hicho ninachokisema mimi kwamba dawa hii haimfanyi mtu wawili katika ndoa zao ukawagombanisha. Mmoja ashuke chini, mmoja aje juu. Wote mwende vile vile mlivyokubaliana. Dawa hii haimwambii mwenzie mnyime, hapana.
Twende tu moja kwa moja.
Mwende tu mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele.
Hamna kunyimana wala kukasirikiana. Hivi hivi kila siku kula kwako dawa yako ni hivi hivi, usibadilishe. Asubuhi saa 2 na saa 2 usiku. Muundo wako huo. Kanisani nenda, msikitini nenda. Hapa sikuchanji chale wala sikugusi mwili wako. Kisema mganga yule kanigusa mwili wangu, muongo.
Sawa.
Utaenda kugusana wenyewe nyumbani kwenu huko.
Shikamoo. Karibu.
Sio mkanisingizia. Dr. Mpapai bwana anatugusa mwili wetu, kichwa, kiuno, mgongo. Hapa tugusane hivyo hivyo. Kichukua chupa.
Hapo hamna kiti hapo barazani kuchukua kiti.
Ngoja, hamna kiti hapo, ngoja bwana. Dada, kuna kiti huko tuazimishe huko.
Ndio naangalia babangu.
Mama njoo kaya. Njoo pale mama.
Leo naringa tuna 49.
Mimi nashangaa unauza tu sura yangu.
Nauza.
Inabidi uniachie mkanda na mimi nikaangalie.
Mtoto mzuri sana.
Mgonjwa. Na kaleta watu safari kamleta hata yeye. Bora angeleta wale wengine wale.
Kaleta na mimi eh? Wewe unanionaje? Mimi sio handsome au?
Shika mama.
Tumekuja na njaa na tunashiba hapa hapa.
Kaka mpata? Dokta, bado kuna chupa moja kule.
Niwekee na mimi.
Hivi huyu hajakunywa?
Ndio unaweka kwenye kikombe wa moto. Basi. Hakuna sababu wewe nenda wapi. Ah, usikae huko mama. Chukua kiti hapo. Dada akachukua na kiti kile cha ndani kimoja. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuandaa uji mapema. Kazi inayokuwa ya kwanza ni kunywa maji lita 1 asubuhi kabla ya kunywa uji saa 2. Unakunywa maji saa 12 asubuhi. Ukiamka tunakunywa maji. Maji bila kuchanganya chochote. Usichanganye dawa wala nini. Unakunywa maji peke yake. Kisha kunywa maji unasubiri saa 2 kunywa uji na dawa. Watu wengine mnakunywa hii na hii za huku.
Sawa baba.
Isije zikaleta madhara. Maana hatujui dawa za wenzetu huko zimepimwa au hazijapimwa. Hizi zimepimwa na mkemia mkuu, yaani serikali kwa maana chuo kikuu cha Muhimbili imekagua hii dawa. Mpaka inafika huko kwenu, sisi tumeshaifanyia utafiti mzuri na imeshathibitishwa na serikali. Sasa sio kila mganga dawa yake iko sawa sawa. Nyingine ndio zinazalisha magonjwa mengine. Hazijakaguliwa, hazina uhakika.
Sasa mimi nina swali moja hivi.
Ndio.
Uwezo wa kunywa lita 1 asubuhi sina. Utafanyaje? Sababu
Uwezo wa kuambiwa uende kalale makaburini unao.
sina.
Maana ukiambiwa nenda kalale makaburini upone unakwenda. Nenda kaoge maji barabara njia panda unaweza.
Sasa nauliza
Lakini maji kama maji tu unywe unashindwa.
Unakunywa kidogo kidogo mpaka lita inaisha. Alafu ndio unakunywa uji.
unakunywa aha.
Ndio unapoelekezwa.
Hakuna kitu kinachowafurahisha Watanzania kama dawa inayotishia tishia maisha, inayokuogopesha ogopesha, basi watu wanaweza kufanya. Lakini kitu kama hiki laini laini hiki, kunywa maji lita 1 anasema mimi siwezi.
Unaogopesha kwamba
Inakuwa kazi.
Subiri ufe.
sasa
Mbona rahisi?
Subiri kifo chako tu, kwa sababu maji haya madogo sana.
lita yenyewe ukoga
Sasa baba, mimi nauliza
Namba.
kwa kutwa inapaswa unywe maji mangapi? Lita ngapi?
Sisi swali zuri. Kwenye hii chupa hapa tumeandika hizo dawa mnazochukua zimeandikwa maneno Kiswahili. Kama hujapata bahati ya kusoma basi mwambie mwanao akusomee. Tumeandika saa 12 asubuhi kunywa maji lita 1. Unakunywa maji lita 1 kidogo kidogo mpaka saa 1, hakikisha umemaliza maji. Saa 2 unakunywa uji na dawa. Dawa hapa tumeandika kwenye chupa, tujaandika uji. Tumeandika dawa kijiko kimoja. Kwa maana unachukua kijiko kimoja cha dawa unaweka kwenye kikombe kama kilivyofanyika hapa. Kijiko tayari wewe una lita labda 3 au 4 kwa siku, kwa sababu mchana pia ongeza maji yako. Haya maji ya lita 1 asubuhi saa 12 na saa 12 jioni ni maji yanayopokea dawa. Kwa sababu ukinywa maji saa 12 asubuhi unasubiri kunywa uji saa 2. Sasa maji yale yanakuwa yametangulia kwenye mwili wako, yanasambaa kwenye mwili wako. Kadri yanavyosambaa, hii dawa inapokuja kama hivi sasa, dawa hii inakuwa na spidi sana kutembea kwenye damu yako. Sasa maji yakiwa madogo mwilini, dawa hii unaichelewesha kwenda kukamata wadudu wanaoumiza mwili wako. Dawa hii inachelewesha kwenda kufufua yale mashimo yanayotunza magonjwa yako. Kwa hiyo dawa ikikutana na maji mengi kwenye mwili, basi ujue wewe maisha yako yanakuwa haraka kupona. Sasa unatoa sumu mwilini mwako kwa njia ya haja ndogo. Magonjwa mengi yanayotukabili sasa wala si magonjwa ya mwili, ni masumu tu tunayekula kula mavyakula, mafuta, mavidonge ya hospitali haya. Unakunywa aluu kuondoa ugonjwa wa malaria, lakini aluu ile ile kwa mtu mwingine inamzalishia jambo lingine, si ndio? Unakuta watu wengi sasa hivi wana uvimbe tumboni, wakina mama wengi wana saratani ya shingo ya kizazi. Haya ya mambo yetu kusema ngoja niweke ratiba za uzazi, lakini zile ratiba zile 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 dawa zinasaidia kufunga uzazi au kupumzika, lakini kuna kitu kingine kwenye damu ya mtu yule inamzuru. Kwa hiyo maji lita 2 asubuhi na moja asubuhi, moja jioni, tayari utakuwa na lita 2. Lakini we mwenyewe ongeza maji lita 1 au 2 tena. Kwa hiyo ukinywa na maji, ukiwa na maji lita 3 4, ukiwa kwa siku mwanamke, ukiwa uweza kunywa maji lita 3 kwa mwanamke, basi ujue unapona magonjwa.
Sawa, uwe na lozi, uwe na sadilozi ya maji. Alafu ndasadilozi ndachotaka.
Na ukiongeza zaidi lita 4 zaidi, ukawa badala ya 3 ukawa 4, Basi wewe kuinuka kitandani lazima haraka sana, kwa sababu mara kwa mara wewe unaenda uani. Kila mara unapokwenda kujisaidia, kila mara unapokwenda unajua unaenda kutoa sumu nyingi sana mwilini, na ukibisha utaona dalili za mkojo, mara leo mweupe, mara mweupe mwekundu, mara wa njano, mara unakuwa kama mkojo kadogo dogo, ila unapokuja kuumwa unauma kweli. Unasema labda nikienda uani nitajaza ndoo, ukienda kujisaidia kakojo kadogo tu, kumbe sumu ndio ilikuwa imejaa pale kwenye kibofu cha mkojo. Sasa inatoka sasa. Hakuna mwiko wowote, hakuna chochote. Yaani kwa wale wanaosali, ndugu zangu wale walokole, ndio napata nao shida hizo. Wanajua kila dawa basi shetani na uchawi, mapepo ya. Lakini hapa sisi hatuhusiani na chochote. Pale ndani pale hata tunguli mimi sina. Mimi mwenyewe hapa narogwa kila siku. Sina chale wala simuhusishi mgonjwa wangu achanje chale. Lakini ugonjwa utaondoka. Tumuombe Mungu wote, tumuombe Mungu. Yaani tukimwambia Mungu nisaidie kwa dawa hii niondokane na tatizo, na Mungu akakusikia, biashara imeisha. Hatutaki kusema sema neno, sijui kama kuna dawa nyingine na huku wachawi sijui, lakini Mungu anatujalia. Sababu ukiweka sana kichwani uchawi utakuwa utembei. Hata na watu huongei nao. Na sisi watu wenye macho mekundu tunaonekanaga wachawi. Umeona macho yangu meupe? Tunaonekana wachawi, lakini nashukuru sana. Kumbe macho mekundu kwa sababu ya kuni tu tunazopikia pikia. Moja.
Nimetumia hii dawa nusu.
Una maana 4A9.
Maana mwanzo kabisa nilikuwa siwezi hata kuvaa viatu, lakini sasa hivi nashukuru hata viatu, yani mguu unauma, inafikia hadi magoti yanajaa yanauma mpaka mikono, lakini sasa hivi kidogo namshukuru Mungu naendelea vizuri, hata viatu navaa na kazini naenda,
Ulikuwa huwezi kuvaa viatu. Viatu unavaa sasa hivi. Okay.
maana hata kazini naenda, nashukuru. Maana hapo mwanzo nilikuwa da, yani asubuhi kwanza kuamka kutoka ndani mpaka kwenda nje inakuwa ni hadisi, mpaka tuanze kushikana shikana
Kutoka ndani kwenda nje.
kwenda uwani au kujiandaa kwenda kazini, inakuwa kazi ngumu sana. Lakini sasa hivi kidogo namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Tatizo lilikuwa la muda gani?
Tatizo hili lilianza tangu mwaka 2002.
Ule mtu kuonyaki
Nakumbuka nipo Ifakara sehemu moja inaitwa Kining'ina,
umeweka huko.
Kining'ina.
nilianza hili tatizo muda mrefu kidogo, nikawa nahangaika nalo, nimeenda nalo mpaka Muhimbili, nikawa natumia dawa lakini bado. Nikaenda Mwanza Uganga pale nilitumia dawa lakini naona bado nisumbua. Hapa Kilombero nimeshapiga ma x-ray mengi.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi naona kidogo endelea vizuri.
Baada ya kutumia 4A9 ulichukua nusu dozi tu.
Bado nilichukua nusu,
Ulichukua kipindi gani hasa?
ni kama wiki 2 au 3 zimepita, nilienda kuchukulia Ifakara pale.
Oh. Kule Ifakara. Sawa sawa. Na sasa leo umekuja kuchukua kiasi gani?
Leo nimekuja kuchukua tena nusu, maana nikamilishe kiasi.
Nusu. Sawa sawa. Maoni yako hasa ni yapi kwa serikali kuhusiana na dawa yetu ya 4A9?
Maoni yangu mimi kwa serikali, kama dawa inawasaidia watu au inawaponya watu, ni vema tu kuiruhusu, sio kuiwekea kipingamizi, kwa sababu kama mimi binafsi nimehangaika hospitali na tatizo likawa bado, na leo najisikia vizuri kwa 4A9, basi naikubali, kuliko watu kama vile tulivyosema kwamba wanaenda wapi kwa babu, lakini bado hawaponi, wanatumia 4A9 wanapona.
Sawa sawa.
Sasa hii dawa nzuri kwa mimi binafsi nasema hivi,
Sawa sawa. Sawa sawa. Na kwa 4A9 unatoa na maoni gani kwa sisi sasa tunaotoa tiba ya 4A9?
naishukuru 4A9.
Maoni gani unatoa?
Kwa nyinyi wa 4A9 mimi natoa maoni tu kwamba muendelee na hii tiba, isiyo kwa Kilombero au kwa Kilosa tu au kwa hizi wilaya tatu.
Sawa sawa.
Ikiwezekana wairuhusu hata taifa zima liweze kutumia 4A9.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kulwa Ernest Lutanana Kidatu.
Unatokea wapi hasa?
Kidatu hapa hapa Kidatu. Nashukuru sana Bwana Ernest. Hebu tupe na wewe ushuhuda wako wa dawa, manake uliniambia, ulinidokeza ulisha kutumia 4A9.
Nilikwenda Ifakara wiki mbili tu tangu nichukue dawa.
Wiki mbili. Ulichukua kiasi gani?
Nusu.
Nusu.
Kwa hiyo leo nimefuata kama kuja kumalizia hiyo dozi.
Hiyo dozi nzima. Babu, wewe unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi natoka hapa hapa kidogo basi. Ni Kilombero hiki tu, nilikuja Ifakara kuchukua dawa.
Kilombero hii. Sawa sawa. Tatizo lako pengine lilikuwa la muda gani?
Karibuni una miaka 10.
Miaka 10. Inaweza ikawa la kawaida kama alivyotaja kaka pale, au kidogo ni la kwako binafsi.
Ala kwangu binafsi kwa sababu ni maradhi ambayo ni kama nakwambia hospitali nimeenda sijapona. Hasa hasa zaidi zaidi kitu kinanisumbua ni fungus na macho kutokuona vizuri. Hiyo ndio swala kila nikitumia vidonge vyote havijasaidia. Sasa naona kwa wiki mbili kwa kweli nimeona kabla sijamaliza dozi kile najipa mategemeo kwa kweli itanisaidia.
Ulikuwa unatumia dawa za aina gani?
Na mimi hospitali
Za mahospitali? Na hospitali walikuwa wanakuambia nini hasa kila ukirudi?
Sasa wao ndio wataalamu na kwamba bwana wewe labda una ugonjwa huu, unatumia dozi unamaliza tena unakwambia bwana labda dozi imekuwa vipi, imezidi kwenda. Sababu nimeanzia hata nani hata Dar es Salaam sehemu za Temeke wewe nishatibiwa.
Dar es Salaam Temeke. Okay.
Sababu mimi kabisa mzaliwa Rufiji lakini hapa ndipo napokaa sasa hivi.
Huku Ruaha. Unajishughulisha na nini hapa?
Kulima tu.
Sawa sawa. Asante. Sasa umesema tatizo lako lilikuwa kama miaka 10 hivi. Na baada ya kutumia 4A9 sasa, hebu tupe ushuhuda wako. Kitu gani
Ushuhuda kwa sababu kama ninapokuambia ni wiki mbili tangu nitumie dawa. Ndio maana leo naifuatilia kwa sababu naona imenisaidia. Kwa sababu kama sehemu moja nakuta nafuu inatokea na kati bado hujamaliza dozi. Kwa kweli huwezi kusema kama haifai.
Sawa sawa. Macho yanaona vizuri.
Macho yanaona kitu. Ndio kwamba wiki mbili lakini sasa bado naendelea vizuri. Pamoja na uzee lakini si unajua kidogo najisogeza.
Sawa sawa. Babu, basi nashukuru kwa mazungumzo yako mazuri na kutakia, wanasema ugua pole.
Sawa.
Ukishachukua dozi nyingine basi Mungu atakupa nafuu na utapona.
Sawa.
Asante sana. Bibi, nilikusikia unawadokeza wenzio uliwahi kwenda mpaka kwa babu Loliondo. Hebu tusimulie kidogo na sisi tupate hii hadithi.
Kwa babu bwana, nimeenda kikombe nimekunywa, lakini hali yangu ikawa bado kabisa. Na ndio zaidi na magonjwa mengine yanazuka. Ndio nimeona katika matangazo kama kuna 4A9 inaponyesha kila ugonjwa. Sasa nikaona heri na mimi nijaribu kumuomba Mungu nijisogeze hapo Ruaha.
Wewe unatokea wapi?
Natoka Ruhembe hapo Kidodi Ruhembe.
Kidodi.
Ruhembe Kidodi.
Kidodi. Hapa pa Ruaha.
Aya, hapa jirani tu hapo. Ruhembe hapo.
Kwa hiyo umekwenda mpaka Loliondo.
Loliondo.
Ulitumia gharama kiasi gani?
Kule mbona shilingi 500 tu ushuru, ila gharama yetu kwenye nauli.
Nauli kwenda na kurudi, kula, kulala.
Kwenda na kurudi Kwenda na kurudi 60,000. Na kuna nini kuanzia pale Arusha kwenda Loliondo, kwenda na kurudi 60,000.
60,000 tena.
120,000.
120,000. Kwenda kule dawa 500 tu.
Unatumia laki, kwa maana hiyo 120,000 kwenda tu kutoka hapa mpaka Arusha.
Arusha kwenda na kurudi 60,000. Na kutoka Arusha kwenda Loliondo 60,000 kwenda na kurudi.
Maana jumla 120,000. Bado hujala.
Tiba 500.
500.
Tiba 500.
Basi.
Lakini mambo ya kushangaza eh?
Shangaza sana.
Unatoa labda milioni afu unatibiwa kwa shilingi 500. Hapo haina maana.
Lakini ugonjwa pale pale.
Ugonjwa pale pale.
Unazuka zaidi na mengine yanazuka.
Yameongezeka.
Yameongezeka.
Kwa hiyo unasema umekunywa kikombe, magonjwa, tatizo likaendelea na yanaibuka mengine.
Na yanaibuka mengine. Utakumsikia mpapai anakuonyesha kila ugonjwa. Nikaona oh, nafanya kila njia nimuone huyu baba.
Sawa sawa. Basi pole sana bibi.
Ana wewe.
Sasa leo umekuja kwa mguu. Si hapa jirani tu.
Tumekuja kwa usafiri wa pikipiki.
Tena bahati nzuri dawa imekufuata. Wewe hujaifuata dawa Loliondo.